Zaidi ya wafanyakazi 400 ambao ni akina mama wanaobangua korosho katika kiwanda cha MICRONIX mkoani Mtwara wamegoma kufanya kazi wakidai kunyanyaswa na kupewa mikataba mibovu. Kina mama hao wameandamana kuelekea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara, lakini hawakuweza kufika ofisini kwake baada ya kuzuiliwa na jeshi la polisi. Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Katika kiwanda hiki cha MICRONIX kinachobangua korosho, kazi zimesimama, hakuna tena shughuli inayoendelea kwa sasa, na ni viongozi wa wafanyakazi pekee ambao ndio wamesalia katika kiwanda hiki.
Hapa ni sehemu ambayo wakina mama waliogoma wanapofanyia kazi, lakini shughuli imesimama kutokana na wao kugoma.
Kina mama hao ambao wameandamana kuelekea kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, lakini hawakuweza kufanikiwa kufika ofisini kwake baada ya kuzuiliwa njiani na jeshi la polisi. Na wakiwa hapo njiani wameeleza kuwa mikataba waliopewa na uongozi wa kiwanda hicho wa mwezi mmoja pamoja na malipo kidogo ni ukandamizaji wa wazi unaofanyika dhidi yao.
Kwa hiyo sisi tunachoomba atupe mkataba ulio kwa sahihi, malipo yawe mazuri, na sisi wala hatuna ubaya na yeye, ila yeye ndio mwenye ubaya na sisi, anatunyonya, na ndio maana napenda kuweka wanawake wengi kuliko wanaume.
Kwa maana sisi kama sisi tulikuwa tunamwomba tu bosi wetu yule atuongezee mzigo, na ili swala la mkataba kutusainisha mkataba mwezi mmoja hatutaki.
Shida yetu sisi sasa hivi mkataba kwanza mwezi mmoja sisi hatukubaliana nao, hatutaki. Na yeye kama anaogopa kulipa PPF kwa sababu sisi tutakaa nyumbani mwezi mmoja au tutafanya kazi bila maelewano mwezi mmoja, basi na PPF wenyewe haikanseli tu, atutoe. Kama yeye anaona sana sisi kutulipa 20,000.
Meneja wa kiwanda hicho anayeshughulikia ubora Bwana Avinash Devadiga anasema wamewapa wafanyakazi mkataba wa mwezi mmoja kutokana na kubakiwa na kiasi kidogo cha korosho zinazotakiwa kumaliziwa.
We asking for 1 month contract because only we having korosho is less. This season, the whole season is korosho is only having only 1 month. After we don't have korosho.
Baadhi ya kina mama wanaofanya kazi katika kiwanda cha kubangua korosho mkoani Mtwara cha MICRONIX wakilalamikia mikataba mibovu wanayopewa na wamiliki wa kiwanda hicho. Kutoka hapa mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.